Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Mgogoro wa kisiasa na mvutano wa uongozi katika chama cha Jubilee unaendelea baada ya mbunge wa Bunge la Afrika ya Mashariki Kanini Kega kutoa tangazo la kusimamisha kongamano maalum la wajumbe wa kitaifa lililoitishwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Kwa mujibu wa Kanini, ambaye anasisitiza kuwa ni kaimu katibu mkuu wa chama hicho, mkutano wa chama ulioitishwa na Uhuru mwezi huu tarehe 22 hautokuwepo na kuwa chama hicho kitatoa mwelekeo baadaye. Hata hivyo, katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameshikilia kuwa kongamano hilo bado lipo na kuwa Kanini Kega hana mamlaka yoyote ya kisheria kusimamisha kongamano hilo. Mwanahabari Chris Sairu anaarifu zaidi.
Kiongozi wa chama cha Jubilee Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa ametoa tangazo la kuitisha kongamano maalum la wajumbe tarehe 22 mwezi huu katika ukumbi wa Bomas. Ajenda kuu ikiwa kuondoa wale wanaosemekana kuwa waasi katika nafasi za chama, huku lengo likiwa kikosi anachoongoza mbunge wa EALA Kanini Kega. Lakini hata kabla ya kiongozi wa chama Uhuru Kenyatta kuanzisha shughuli ya kuokoa chama chake, vizingiti vikubwa tayari vimewekwa. Mbunge wa EALA Kanini Kega ametoa tangazo na kutia saini akiwa kaimu katibu mkuu wa chama, akizuia kongamano la wajumbe wa taifa lililopangiwa na rais mstaafu Uhuru. Kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye magazeti, mkutano mwingine maalum wa wajumbe wa kitaifa utaitishwa siku nyingine, wala sio tarehe 22 mwezi huu. Kanini anasema kuwa utaratibu wa kuita mkutano huo maalum haukufuatwa kulingana na sheria na kanuni za chama.
The notice issued by the former party leader purporting to convene an NDC on the 22nd of May 2023 is hereby suspended, and the matter is referred to the Internal Dispute Resolution Committee for their further action.
Mbunge wa zamani aliyeteuliwa Hassan Osman pia amewasilisha kesi katika jopo la kusikiza migogoro ya vyama vya kisiasa akitaka kongamano hilo maalum la wajumbe wa chama kusitishwa. Kulingana na Osman, upande wa kiongozi wa chama Uhuru Kenyatta una nia ya kubadilisha katiba ya chama ili kufurusha baadhi ya wanachama wa Jubilee na ambao wamedaiwa kuwa waasi. Hata hivyo, aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni, ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee, anasisitiza kuwa kongamano hilo bado lipo na mipango ya kuandaa kongamano hilo iko karibu kukamilika. Kulingana na Kioni, Kega ambaye anahutumiwa kwa kupanga kumpindua hajapata uwezo wa kusimamisha kongamano hilo maalum au mkutano mwingine wowote.
The Jubilee Constitution. Only the SG and the party leader can call the National Executive Committee.
Wiki tatu zilizopita, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alifika katika makao makuu ya chama hicho binafsi kuokoa chama cha Jubilee kutoka kwa upande wa Kanini Kega. Migogoro ya uongozi katika chama cha Jubilee ilianza baada ya baadhi ya wabunge waliochaguliwa na chama cha Jubilee kuvuka sakafu na kutangaza hadharani kuwa watamuunga mkono Rais William Ruto ambaye ni kiongozi wa Kenya Kwanza, licha ya chama cha Jubilee kuwa mojawapo ya vyama katika muungano wa Azimio. Kikosi kinachoongozwa na Kanini Kega kina wengi wa wanachama katika baraza kuu la chama hicho. Mgogoro huo sasa uko mbele ya jopo la kutatua migogoro ya vyama vya kisiasa, huku kila upande ukivuta upande wake. Chris Dairo, KTN News, Nairobi.
Safari ya kuelekea mfumo mpya wa kufadhili vyuo vikuu imeanza rasmi hii leo kufuatia agizo la taasisi ya kuwateua